Tonye nisiwatonye? Nitawatonya. Sio ndio mnavyotaka? Basi nikwambie ndugu zangu, mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Yaani mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu, Mama Samia kunileta huku yasije yakawakuta. Lakini naamini tutafanya kazi vizuri. Najifunza haraka sana. Nanyi mtaona najifunza haraka sana. Na uzuri mmoja ni kwamba shughuli hizi zinafanywa kwa mujibu wa katiba na kanuni. Hufanyi unavyotaka binafsi. Kwa hiyo mapema nikiri kwenu, moja, mimi ni mtoto wa marehemu Mzee Nyerere, lakini mimi sio Mzee Nyerere. Pili, mimi ni mkuu wa mkoa wa Manyara, mimi sio rais wa mkoa wa Manyara. Maana haya yaende pamoja. Hapa nimekuja kumwakilisha rais, mimi ni mtumishi wenu, niko tayari, nitumeni kazi. Juzi nilikuwa kanisani na Wakatoliki wenzangu. Mimi niliingia misa ya saa 2:30. Kumbe misa ya saa 1:30 mkuu wa mkoa mwenyeji naye alikuwepo. Nilikuwa nje nasikia mwisho wa misa baba paroko anamkaribisha, anawaambia waumini, leo tumepata bahati, mkuu wa mkoa yupo hapa. Akampa nafasi. Mimi nilifikiri anapewa nafasi tu mkuu wa mkoa mwenyeji. Na mimi nilipoingia kwenye ile misa, mwisho kabisa baba paroko akasema, waumini, leo tumepata bahati, tuna mkuu wa mkoa mwingine wa mkoa jirani naye yupo hapa. Kwa hiyo na wewe njoo utoe maneno. Kwanza nilijua nikivuruga vuruga nitawaharibia, au sio? Nikiongea vizuri na wasafishia nyota wana Manyara. Manyara oye. Sikuongea sana, lakini nilikuta kwenye misa ile tulikuwa tunamuaga paroko mmoja, alikuwa padri, sasa amepanda cheo, anakwenda kwingine. Kwa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu hapo kanisani kwamba kwa utaratibu aliyeamua yeye mwenyewe Mama Samia sasa ndo amekuwa rais wetu. Baada ya Mama Samia kuwa rais wetu, kuna mabadiliko alifanya kwenye baraza lake la mawaziri. Kweli au si kweli? Mawaziri wote walinusurika, sana sana waliambiwa wewe cheza namba hii, wewe toka sasa utakuwa unaleta mipira kwa hivi, lakini wote walinusurika. Baadaye Mama Samia akafanya mabadiliko ndani ya ofisi yake, ofisi ya rais. Wako ambao hawakubakia pale, ilibidi waende maeneo mengine. Mama anaendelea, akafika ofisi ya waziri mkuu, ndio unaona sasa na mimi nimekuwa mkuu wa mkoa au vipi? Lakini wapo wakuu wa mikoa ambao walibadilishwa vituo na wapo ambao kwa bahati, kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kurudi. Kweli au si kweli? Nachosema mama anaendelea. Juzi kafikia kwa marasi. Rasi nilikuwa naye, nimeongea naye jana juzi kwa masikitiko sana. Nilishaanza kumzoea. Lakini mama mtayarishaji wa kipindi amemuondoa, sasa anampeleka Songwe. Mimi ananiacha katika mkoa mzuri kabisa huko katikati ya kiwanja. Rasi mwingine anakuja, anasikia anatoka mkoa wa Mara, atafika hapa. Najua hata katika siku 7 zijazo atakuwa bado anajiandaa au kuapishwa au hivi. Lakini ndio tunaitwa Dodoma leo ili kesho wanapoapishwa marasi wakuu wa mikoa wote tuwepo. La kuzingatia hapa nini? Mimi natokea Kiteto kwenda Dodoma. Mkirikiti anatokea Sumbawanga. Manyara oye! Kwa hiyo wanaofahamu watajua kwamba kuna marasi waliohamishwa vituo, kwamba kuna siku tulifanya kikao maalum cha baraza la madiwani, Tukapiga picha ya kumbukumbu. Wakati huo Ruvuma ndo alikuwa DC. Maana mama ameshaonyesha anavyocheza, kuna watakaobaki, kuna watakaobadilishiwa vituo na kuna ambao hatujui sasa. Mimi naomba sisi wote tumuombee mema Mheshimiwa DC Ruvuma. Mambo yake sasongea mambo yake yawe mazuri, au sio? Mama aishie hapo. Dasi simama juu dasi. Zamu yenu inakuja. Na mimi nikikuona naona huruma. Lakini sasa mtayarishaji wa kipindi sio mimi, ni Mama Samia. Kama mama aishie hapo. Mkurugenzi wa halmashauri simama juu. Kwa kifupi, si tumeshamuombea Songea, basi tumuombee na Dasi, na wewe tunakuombea bwana. Wakati ukifika mama aone bado unafaa sehemu fulani, au sio bwana? Tena unaona nilivyosikia hapa. Nilivyosikia hapa inaonekana mambo yako ni mazuri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mimi na maneno mengi, ukiniachia bila kunishika jezi tutasahau nini kimetuleta. Kwa hiyo nimeshajifahamisha na bahati niliyoipata, na Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanya kazi vizuri. Kitoto oye! Mwenyekiti hapa una waheshimiwa madiwani wanaelewa kweli mambo ya science scheme. Kwa hiyo hata watoto wangu wamekulia hapo, rafiki zao wako pale, na mji wangu upo Arusha. Yakitokea dharura ya kifamilia, kutoka Babati kwenda Arusha ni karibu kuliko kutoka Babati kwenda. Nimesikia sehemu ya haki za mkuu wa mkoa mara moja kwa mwaka unakwenda likizo. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam Magomeni, akiwa wazazi wangu wanatoka mkoa wa Mara. Kwa hiyo likizo siwezi kwenda Magomeni, nitakwenda Butiama. Kutoka Babati kwenda Butiama kama ni mbali, jiulize ingekuwa unatokea Rukwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia, amenipa mkoa ambao kikazi kwangu mimi ni mzuri, na namuomba Mwenyezi Mungu tutaweza kufanya kazi pamoja kwa ushirikiano.